Karibu Tuzo Online.
Hongereni kwa mchezo. Cha kwanza tunataka kufahamu mchezo kwa upande wako uliutazamaje, dakika 90 goli 6.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ushindi huu, lakini tunawapongeza na kuwashukuru wachezaji wetu kwa kuipigania Simba na hatimaye kupata ushindi huu. Tunawapongeza benchi la ufundi kwa kuweza kuwaamini wachezaji ambao wamepata nafasi hii leo na hatimaye wameweza kupata ushindi wa 6-0. Wachezaji ambao wamepata nafasi hii leo si wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi mara kwa mara kwa maana ya regular player, lakini mwalimu Benchikha amewaamini na wamefanya kazi kubwa hii leo. Mnyama anaondoka na alama 6, anakwenda hatua inayofuata kwenye michuano hii ya Azam Sports Federation. Tumeshuhudia kipaji na kiwango cha hali ya juu sana cha mtoto wa maajabu Ladack Chasambi. Ameonyesha ni kwa namna gani mtoto yule ana uwezo wa hali ya juu kweli kweli. Ni mtoto ambaye kadri anavyozidi kupata muda na anavyozidi kuwa Simba Sports Club, tutakwenda kula matunda ya Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu. Amefanya kazi kubwa sana hii leo, lakini tumewashuhudia wengine wakina Duchu wakionyesha makali ya hali ya juu. Sisi kama Simba tumefurahi kuona tunapata ushindi huu. Issue sio ushindi tu, issue ni kwa namna gani wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara leo hii wamepata nafasi na wameonyesha kiwango kikubwa. Maana yake ni kwamba kwenye uwanja wa mazoezi pale Mo Simba Arena, Mwalimu Benchikha anatengeneza wachezaji wawe na viwango vya kufanana. Kwa mabadiliko ambayo mwalimu ameyafanya hii leo, laiti kama kusingano sawa wa vikosi manake ungetegemea hii leo kuona timu inasuasua pakubwa, lakini kwa kuwa kazi kubwa inafanyika kwenye uwanja wa mazoezi, wachezaji wote viwango vinafanana, na hatimaye hii leo tumeona mpira mkubwa na mnyama anapata alama, mnyama anapata mabao 6. Miili yetu ilikuwa hapa Azam Complex, lakini kusema ukweli akili yetu, fikra na mawazo ilikuwa Azam Complex, ilikuwa Benjamin Mkapa. Tulikuwa tunacheza hapa, lakini tunawaza Jumamosi ya tarehe 2 tunakwenda kufanya kitu gani? Na hiki cha ambacho tumekipata hii leo ni salamu zetu kuelekea tarehe 2 ya mwezi wa 3. Tunakusudia kwenda kufanya mauaji makubwa mithili ya haya tuliyofanya leo, ama zaidi ya haya tuliyofanya leo, ama ipungue kidogo ya tuliyofanya hapa mbele ya TRA.
Ahmed, licha ya kuweza kusema mmejiandaa vikali, kuna baadhi ya wachezaji leo hawajaonekana akiwemo Clatous Chota Chama, Ayub Lakred na baadhi ya wachezaji wengine. Wana watu walikuwa wanajiuliza wako wapi hao, wanaweza wakatupa taarifa kuhusiana na wachezaji.
Wapo, ni mabadiliko tu ya mwalimu ambayo ameyafanya. Kwa hiyo wachezaji wengine wamepumzika, wengine wamebaki nyumbani, na mwalimu alitengeneza kikosi chake cha kuja kucheza hii leo. Hawa mliowaona ndio ambao walipangwa kucheza hii leo, na wengine hawakuwa sehemu ya mchezo wa mechi dhidi ya TRA.
Kutoonekana kwa wachezaji wao ni kwamba mmetoa dozi kulingana na mgonjwa.
Bila shaka. Sasa ingekuwa ni ukatili wa hali ya juu. TRA unamwekea Chama, TRA unamwekea sijui, unamwekea Shemalon, TRA unamwekea Kapombe, TRA unamwekea Shema. Inakuwa sio sawa, unakuwa unayakamua mamlaka ya mapato Tanzania, kitu ambacho sio sawa. Mwalimu amewaangalia wapinzani akasema, kwa mpinzani huyu nikiweka kikosi hiki tutamfanya vibaya.
Tuzungumzie maandalizi yenu hasa. Leo mmeanza hamasa, lakini pia kesho mnaendelea na hamasa. Maandalizi yenu kuhakikisha mnaikamua Jwaneng Galaxy. Kumbukeni mlifungwa na Jwaneng Galaxy katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Hayo ni mambo ya zamani. Diamond wana nyimbo yao moja wanasema zilipendwa. Kwa hiyo hiyo unayozungumzia kufungwa na Jwaneng inaingia katika ule wimbo wa Wasafi wa zilipendwa, sijui kufungwa na Jwaneng, unaitikia zilipendwa. Huu ni mwaka mpya kabisa na hii ni Simba mpya kabisa. Na tarehe 2 ya mwezi wa 3 ni mechi mpya kabisa na mahitaji ni mapya kabisa kuelekea katika mchezo huo.
Mechi ya Jwaneng ile ya kipindi kile imepita, imeshakufa na imeshazikwa. Tunaelekea katika mechi mpya ya kumpeleka mnyama robo finali. Na hiyo hayo maswali ya kutuuliza uliza kila saa mlifungwa na Jwaneng ndiyo ambayo yanatukera na kutufanya tuingie kwa hasira zaidi siku ya tarehe 2 Jumamosi kwenda kumnyoa Jwaneng, ili maswali kama hayo yasiendelee kuishi kwenu ndugu zetu waandishi wa habari. Na ndio maana tunasema hii ni vita ya kisasi. Tumejiandaa vizuri na tumeanza hamasa hii leo, na hapa ilikuwa ni sehemu ya hamasa. Mechi kama hii ni mechi ya kutengeneza confidence kwa wachezaji na mashabiki, kwa sababu ukifungwa kwa mfano na TRA, shabiki anasema kama umefungwa na TRA unawezaje kumfunga Jwaneng Galaxy? Yani hatupata justification ya kwamba kikosi kilikuwa hivi na mechi ya Jwaneng tunakwenda kupanga kikosi hiki. Shabiki ataconclude ya kwamba tumefungwa na TRA. Sasa hii mechi vile vile ilikuwa ni mechi ya hamasa kuelekea katika sasa hivi mashabiki wa Simba, hata yule ambaye alikuwa ana wasiwasi kununua tiketi anapata confidence, nimemnyoa mtu goli 6, basi kuna mwingine anakuja kufa kifo kibaya. Kwa hiyo tumeshamalizana na TRA na tunafanya maandalizi babu kubwa sana ya kwenda kumfanya vibaya Jwaneng Galaxy. Mnyama anataka kwenda robo finali, mnyama anataka kufuzu kwa mara ya 5 kwenda robo finali. Kwa hiyo kwa namna yeyote ile hatuko tayari na hatutakubali kupoteza mchezo dhidi ya Jwaneng, na hatujawahi, narudia kila siku hili, hatujawahi na hatutawahi kupoteza mchezo wa kutupeleka robo finali. Na nataka kila mwana Simba aje na confidence hiyo, awe na confidence hiyo kwamba timu yangu mimi Simba Sports Club haijawahi kufungwa mechi ya kwenda robo finali. Kila mwana Simba avae huo ujasiri kwamba mimi timu yangu ya Simba Sports Club sijawahi kuzuiliwa kwenda robo finali, na tarehe 2 ya mwezi wa 3 tunakwenda kuingia robo finali.
Ahmed,
Fredi Michael Koblin kama anashindwa kuthibitisha maneno ya funga funga, nafasi nyingi umepotea, ulikuwa unanyanyuka jukwani unakaa kwenye maeneo ambayo anakosa kosa. Unamzungumziaje?
Fredi Michael Koblin, taratibu, mshambuliaji anapimwa na vitu vingi. Tazama magoli ambayo anakosa, tayari anakuwa ameshafanya kazi kubwa ya kuwapita watu. Anakosa ile ya mwisho tu ya kupasia nyavu, lakini tayari anakuwa, mtazame namna ambavyo anajiposition, anavyochukua mali, anavyoachia mali, anavyoreceive mali. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, na kadri anavyozidi kugain confidence atakuja kuwa tishio pale baadaye. Baada ya kufunga goli lake lile, alikuja kupeana mkono na mwalimu Benchikha na msaidizi wake. Wachezaji wote hakuna ambaye alikuja kupeana mkono na Benchikha. Yeye alikuja kumpa mkono mwalimu, ikiwa ni ishara kwamba asante mwalimu kwa kuniamini, endelea kuniamini, muda si mrefu utaanza kula matunda yangu. Ndiyo tafsiri ya kile kitendo. Kwa hiyo sisi kama Lunyas Simba Sports Club hatuna wasiwasi na Fredi Michael Funga Funga. Atafunga tu kwa sababu tumesharidhika na kiwango chake. Kinachokosekana ni ile final tu, maamuzi yale ya mwisho ya kupatia nyavu, lakini anafanya kazi yake kubwa kwenye eneo la mwisho la mpinzani.